Halo, habari yako?
Nzuri.
Wananiita Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu wanamuita Sugar Boy. Wewe wanakuita nani my dear?
Mimi wananiita Yvonne.
Wanakuita Yvonne.
Ya.
Yvonne Chaka Chaka?
Vela.
Oh, Yvonne Zera.
Ya.
Uko pande gani Yvonne Bella mami?
Kakamega.
Uko Kakamega County.
Ya.
Naona umetumia SMS katika KesiMashinani, ungelipenda tuingie katika court number 9 my dear. Kesi yako ni gani Yvonne Bella?
Inakuwa juzi mamangu alikuwa anatoka mahali, kuna wasichana wawili na mama yake wakamngoja kwa njia wakampiga.
Wakapiga mamako?
Ya.
Kwa nini walimpiga?
Sasa ndio mimi nataka mumpigie mumuulize kiini chake au kumpiga, sisi hatujui, tunataka tujue atuambie.
Na ngoja nikuulize aje. Hawa wasichana na mama yao unawajua?
Na wajua kabisa ni jirani, tena mamao ndiye amekuwa akisaidia mamangu akiwa mgonjwa. Ni hao walisaidia sister yangu akaingia form 1 wakampea kila kitu, sisi tumeheshimu mamao. Sasa hatujui ile shida imefikia mamake, sijui wameona venye tunaanza kufanikiwa ndo anafanyia hivyo mamangu, hatuelewi.
Mamako amesema ametoka sokoni.
Ehe.
So walipatana tu nao kwa njia tu wakaanza kumpiga mamako makofi na mangumi na mateke. Yani there should be a reason. Mamako amekwambia ilianza aje ndo akaanza kumtandika.
Walikuwa wanampiga. Sasa mamangu anaeleza huyu msichana mkubwa alikutana na yeye akamwambia wewe ukome mama yangu. Sasa ndio mamangu akaanza kujiuliza, mtoto mdogo ananiambia aje nikome mama yake. Akamuuliza shida ni nini? Msichana akasimama akasema acha nipigie babangu simu. Mamangu naye akasema mpigie. Ile mpigie, msichana kaanguka kwa mamangu, mwingine akakuja, mama yake pia akakuja, wote wakaanza kumchapa. The whole village ikakuja hapo, watu wakajaa, msichana mmoja hapa akaenda akachapa pia babake, na yani ile kitu hata haieleweki.
Walimuumiza labda mama?
Walimuumiza, ako na kidonda huku kwa tumbo. Alafu hiyo kidonda wamempiga imetokana.
So mama yuko wapi kwa hivi sasa?
Ako tu kwa nyumba, ni mgonjwa.
Alipata matibabu?
Alienda matibabu.
Labda mliripoti police station kwa chifu ama wapi?
Mara ya kwanza tuliripoti, tulituma mzee wa kijiji akaenda akamkanya, hakusikia.
Kwa hivyo mara ya kwanza unamaanisha kwamba mamako ashapigwa tena kwa mara nyingine?
Sasa mara ya kwanza hakupigwa, alipata kazini yangu kwa njia. Akamuuliza nini hii nimebeba? Kazini yangu akamwambia ni petroli. Akamwambia enda uambie anti yako hii petroli itaishia kwake. Sasa ile sisi, mimi hata sikuwa nimejua. Mimi mwenyewe nikachukua jukumu yangu nikaenda nikamuuliza huyo mama. Nikamuuliza, nyinyi watu wakubwa mnapigania, mnavurugania nini? Si ni grudge mtaleta? Akaniambia hiyo maneno iliisha.
Sasa huyu tunampigia simu ni nani huyu? Ni mtoto, ni mama ama ni nani?
Mtoto. Sasa yao watoto wameingilia mambo ya watu wakubwa. Tunataka umpigie umuulize kiini chake chenye alikuwa anapigia mamangu, aseme watu wakisikia tulimchapa kwa hii na hii, tujue mamangu alikosa nini.
Anaitwa nani huyu mtoto?
Bilha.
Acha tumpigie Bilha.
Ni sawa.
Fika hapo mtu mzima. Mama ya mtu mzima unaamua tu.
Unampiga bana mama watu.
Unamvaa tu yani.
Lakini hapa hii story hii kuna vitu mingi sana ambapo hatujaelewa. There are so many things.
Iko na loopholes kadhaa.
Hello?
Hello.
Habari.
Eh?
Wapi huyo Bilha?
Eh?
Huyu ni Sharon.
Now you are talking to Hilda.
Hilda.
Yeah.
Wewe ndio ulipiga ule mama akina nanio?
Huyo mama alinipiga. Akaning'oa nywele.
Alikupiga akakung'oa nywele?
Alinipiga, ameninyoa nywele, kung'oa.
Wewe nikuulize aje?
Eh?
Ilianza aje mpaka mkaanza kupiga huyo mama wewe na dada yako na mama yako?
Hapana. Sasa sikia hivi ofisa. Mimi nilikuwa natoka kwa nyumba saa 12:48 kukutana na huyo mama kwa gate, akaanza kunisomea. Nilitoka kwa ndoa yangu miaka 10 yenye imepita. Sikupata mtoto ndio sababu nilifukuzwa. Imagine ndoa ya miaka 10 unafukuzwa na mwanaume juu huna mtoto. Then nakutana na huyo mama ni jirani yetu, anaanza kunipigia kelele. Wewe you are barren, tafuta mwanaume ndio uoleke. Kweli ni mzuri ofisa kweli?
Sitaki kusema ni mzuri. Mlimpiga huyo mama wewe na nani na nani na nani? Nasikia mlikuwa wewe, dada yako na mama yako.
Sasa susikie nikumalizie.
Mlikuwa watu wangapi?
Akanishika nywele akaanza kunivuta. Hawa walikuja kunisaidia kuvuta aache nywele yangu.
Wewe sikiza kwanza, jibu maswali yangu. Mkimpiga huyo mama mlikuwa wewe, mama yako na nani mwingine?
So sikia, mimi sikumpiga. Balaki yeye ndiye alishika nywele yangu kuanza kung'oa, nikalia. Hawa wakakuja kuchukua hiyo nywele kumtoa kutoka mikononi mwake.
Ndio.
Yeye akaanza kulia. Kuna jirani ndiye alikuja Akanisaidia sasa akamtoa. Alikuwa amekwamilia nywele kabisa mpaka ameng'oa akaenda nayo, imagine.
Ngoja nikuulize aje? Kwani nini mnapiganiana hapo na nasikia nyinyi majirani?
Susi alianza kunitukana mimi vile niko barren sijapata mtoto, nikafukuzwa kwa ndoa yangu miaka 10 yenye imepita.
Hebu ngoja ngoja kidogo, usikate simu, keti hapo hapo. Halo?
Halo.
Bella, uko hapo?
Niko.
Okay. Sasa we kitu mlipigia mama ni kwamba amekuita we ni barren, hujazaa for 10 years.
Mimi sijazaa for 10 years, nikafukuzwa kwa ndoa yangu.
Na hii story nimesikia
Na nikarudi kwetu. Sasa ananiambia toka kwenu ende utafute mwanaume. Kweli hiyo ni sawa?
Hebu shikilia hapo hapo kwanza. We Bella.
Yes.
Hebu kuja hapa. Huyu ni Hilda, unajua Hilda?
Namjua vizuri sana.
Unasikia vile anavyosema hapa?
Nasikia.
Hebu ongeeni hapa.
Hilda.
Wewe ni nani?
Mimi ni Yvonne.
Yvone hatukuwa na yeye. Ona, Yvone hatukuwa na yeye. Ona. Hapana, ni mama yako. It is your mother, not you. Not you.
Ndio nakwambia sikiza.
Hapana. Mimi nilifukuzwa kwangu miaka 10 yenye imepita. Ninatukana na mama yangu, mama yako vile niko mkumba. Is it mkumba?
Ngoja, ulira.
Hapana.
Ndio nakwambia sikiza.
Yvone wewe huko kwa hiyo mambo. Yvone huko kwa hiyo mambo. No. Hauko kwa hiyo mambo. Sikubali. Yvone huko kwa hiyo mambo. Sikusikilizi Yvone.
Ndio
Officer, Yvone hakuwa hapo.
Lakini wewe bado unatafuta kazi. Good conduct tunakwambia utapata wapi?
Mimi sitafuti kazi.
Huwezi chapa mamangu, hakukutusi.
Sitafuti kazi.
Mamangu alikuwa na mama yako.
Mama yako alinitusi vile mimi niko barren na hata wewe ulinitusi pia. Ulikuja ukanitusi vile niko barren sijapata watoto.
Nilikutusi juu nilipata
Ulinitusi mbele ya watu. Ukasema wewe uko na watoto wawili, mimi niko barren sijapata mtoto. Unajua vile ni uchungu.
Juu Jehovah Witness wenyu kama mlikuwa mnataka kumsacrifice,
Ndio nakueleza mimi sijapata mtoto na kubali. Wewe uko na mapacha.
Wenyewe mshajaribia kwa kijiji.
Ndio nakueleza unanilaani, wewe uko na watoto wawili, mimi sina mtoto.
Ulifika nayo wapi?
Nyamazeni.
Ndio nakueleza mimi sina mtoto. Wewe uko na watoto ukapewa twins.
Lakini hauna idhini ya kuchapa mamangu.
Hapana, mama yako ndiye alinichapa akaning'oa manywele. Hata nikikuja saa hii kichwa yangu haina nywele.
Ndio huyu mamangu ndio Ndio huyu, hebu mama kuja. Hawezi chapa mama. Unaona?
Hakuna, wewe hukuwa hapo. You are not there. You are not there.
Unaona
No. You are not there.
Hata mimi nilifika shule najua no.
You are not there.
Yako.
You came after 20 minutes.
Unajua unanipikia miaka ngapi?
No. No. You are not there.
Hiyo nyasi yake na mama yako alikupeleka nursery nayo.
Nyamazeni wote wawili. Hilda, nyamaza.
Endelea kunitukana. Endelea kunitukana. Najua niko barren, sijapata mtoto na sitaipata mtoto.
Nyamaza, Hilda. Hilda, nyamaza.
Lakini wewe uko na mapacha, Mungu alikubariki.
Nyamazeni nyote wawili.
Ni uchungu.
Sikiza mama, nyamaza kwanza.
Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Nimesema mnyamaze.
Lakini si kitu ya kutukana mtu juu hana watoto.
Nimesema mnyamaze.
Amefukuzwa kwa ndoa yake juu hana watoto. Si sawa.
Nyinyi wasichana.
Yes.
Order. Can you keep quiet?
Yes.
Keep quiet all of you. All of you. Keep quiet all of you. Sawa sawa? Hapa niko na Hilda na niko na nani?
Yvonne.
So kesi, nyinyi watoto mnaingilia kesi ya wazazi wenu, si ndio?
Yeah.
Kila mtu ana defend mzazi wake hapa.
Yeah.
Wewe una defend mama yako na huyu mwingine ana defend mama yake.
Yeah.
So vile ninavyowasikia ni kwamba hii kesi wazazi wenu ndo wanapigana. Huyu nani anasema ndio ndio hapa?
Yvonne.
Mimi.
Yvonne.
Yes.
Wewe ndo unashtaki kwamba mama yako alipigwa.
Yeah.
Si ndio? So hii ni vita ya wazazi wenu.
Yeah.
Sasa nataka mniambie mbona wazazi wenu wanapigana?
Huyu Hilda mama yake ndio ilifaa akuje aface mama kwa mama, si yeye. Sasa vile hao wameingilia, hata sisi watoto tutaingilia.
Wewe nyamaza sawa. Hilda, mbona ulimpoint mama yako kumwambia akukome?
Yeah.
Nini alikuwa anakukomea?
Mama yake alianza kunishambulia mimi nitoke kwetu niende nioleke nitafute mwanaume. Juu anajua historia yangu, nilifukuzwa 2013 kwa ndoa yangu juu sijapata mtoto, na hiyo ndoa ilikuwa miaka 10. Akaanza kunipigia makelele, toka kwenu ende utafute mwanaume uende uzaa watoto, na wewe sahii hata uko barren hata utaiza. Kidogo kidogo namwambia mama Yvonne tuheshimiane, ndio akanishika nywele akaanza kunivuta hapo tu hivyo.
Sasa sikizeni.
Aliponishika kwa nguvu nikalia.
Sasa
ndio hawa watu wakakuja kunisaidia angalau aache nywele yangu, lakini alitoka na nywele zangu ameng'oa.
Ngoja.
Witness wako utawaleta, mamangu alete wake. Na imagine the whole village wanajua laana umepata kutoka kwa baba yako.
Yvonne!
Haitaitoka.
Yvonne, nimekuita mara ngapi?
Yes. Tatu.
Can you keep quiet please?
Keep quiet. Sasa sikizeni. Nimesikia historia yenu yote. Sio ati ni story kubwa hii ambayo yani inakuwa ni story ambayo watu hawezi keti chini wakaelewana. But you guys, you are no neighbors. So mmeamua mtaendelea na hii vita yenu mpaka lini? Mtaishi hivi mpaka lini?
Mpaka waingizwe walale cell, waseme, walete witness.
It's like you're not ready to bring peace. Or are you ready? Are you two ready to bring peace? Because nyinyi kama majirani, sioni ni kwa sababu gani muendelee kupigana kwa kitu ambacho mnaweza kuketi chini mkasuluhisha na kikaisha. Nataka mkuwe ambassadors wangu kuleta amani katika familia zenu mbili. Are you ready?
Yes.
Nani amesema yes wa kwanza?
Yvonne.
Wewe ndo unasema kwamba ulipigwa ukang'olewa nywele.
Mamangu alilala kwa kidonda, aling'olewa ngozi kwa kidonda.
Wewe mamako alipigwa. Thank you. Mamako ndo alipigwa. Hilda, wewe ndo unasema kwamba uling'olewa nywele.
Alitolewa ngozi kwa kidonda.
Ndio.
So nauliza tena kwa mara nyingine, Hilda and Yvonne, are you ready to be my ambassadors of peace?
Yeah, I'm ready, officer.
That is Hilda, you are ready.
Yeah.
Yvonne, are you ready?
I'm doubting.
No, no, don't doubt. It's either you are in or you are not in. Are you ready?
I'm ready.
Do you think it's high time? Do you think it's high time we bring peace among the two of you? But do you want to still continue fighting?
No.
You want to bring peace?
Yes.
So I want the two of you mniambie what is the strategy. Tutatumia strategy gani kuleta peace? Ukiongea niambie jina lako.
Okay, number one, I'm Hilda.
Hilda, you pray for them.
I pray for them. I guide my family.
Ndio.
As the firstborn, I talk to my father, my mother, and my siblings to mind their own business at home.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Okay. Hilda.
Wonderful.
Yeah.
Huyo ni Yvonne. Yvonne, tell me, what is your strategy that we can bring peace among the two families?
I can't say anything, but well, acha tulete amani tu.
You can't say anything. Hiyo hiyo, acha tulete amani, it's not a strategy. We need strategy to bring peace. What do you think we can do?
Sasa fanye ona, waite, waambie wote watatu juu waliumiza mamangu na simu ikaenda kidonda.
Yes.
Mamangu anaumia kidonda, by the way, sahi hata atembei, inafaa wakuje watibu.
Ndio.
Sasa venye wanaelewa kimila ya Waluhya, then walichapa babao pia na inafaa wakunywe dawa. Sasa hao wakuje wenyewe watatu.
Sitaki uingize mambo ya hao wakuje. Kwa hivi sasa we are talking the three of us, ndio?
Yeah.
So me, I want to use Hilda and Yvonne to heal these two families, to bring peace to these two families. So tukicome up na strategy ndo hao wengine watakuja hao na kadhalika na kadhalika. So the two of you, nataka mkutane muongee nyinyi wawili kwanza. Is it possible?
It is possible, officer.
Hilda kama ni yeye ndiye atakuja, si amejitolea as a first born.
No problem. So kuna mmoja lazima ata sacrifice. Hilda, are you ready to sacrifice?
Yeah.
You're ready to sacrifice, eh?
Even now.
Are you ready to meet Yvonne?
Yeah, I'm ready.
Yvonne, are you ready to meet Hilda?
Yeah. Yeah.
Muongee.
Yeah.
Tafadhalini, mi nawaomba tu jamani. Kutaneni nyinyi wawili, muongee haya maneno, alafu mlete hizi familia zenu pamoja jamani. Makosa hutokea katika jamii. Watu hukosana, watu hupigana, watu hugogorana, watu yani watu hufanyana vitu vibaya vibaya. Lakini does it mean watu hivi wanafaa waishi?
Hapana.
Tunafaa tufanye nini?
Tuishi na amani.
Tulete amani. Amani inaletwa namna gani?
Kwa kupendana.
Kwa maongea.
Kwa kupendana na watu kuongea jamani. Meet, nataka mkutane nyinyi wawili kwanza leo. Sawa? Mshakutana nyote wawili. Kesho nitawapigia simu mniambie mumeongea namna gani na hizi familia mbili tutazileta aje zikuwe na amani. Alright?
Yeah.
Okay.
Before umalize, huyo Hilda atafute akuje kwetu, si ati mimi nimpate mahali fulani.
Yes. Amesema ata sacrifice.
Akuje.
Hilda, si umesema uta sacrifice umfuate kwao?
Even now I'm coming.
Even now amesema kwamba is coming to see you.
Sawa, sahi tu.
Sawa sawa.
Na akikuja akuje na mtu.
Listen, listen.
Yes.
Now sasa tunarejea nyuma tukienda mbele.
Meeting ni watu wawili.
Nimekwambia meeting ni ya watu wawili leo.
Yeah.
And then sasa mkikutana ndo mseme okay, tunataka mama akuje, tunataka nani akuje, tuweke kikao. Lakini leo ni meeting ya watu wawili. Ni meeting ya nani na nani?
Yvonne na Hilda.
Hilda, are we okay? Are we together?
Yeah, officer.
Tafadhali do it for me.
Okay.
So tomorrow na hakuna vita, isikuwe na violence, sawa sawa?
Isikuwe na violence.
Manake sisi ni watu wazima. Sisi ni watu tunaweza keti chini na tuongee na tusuluhishe mambo yetu, okay?
Okay.
Yeah.
Tomorrow I'm calling you that nitawapigia simu nyote wawili kesho.
Okay.
Na mniambie mmekuja na mipango gani kuhakikisha kwamba tunaokoa hizi familia mbili na ziishi kwa amani, okay?
Okay.
Jamani nawapenda sana. Hilda, I love you.
Yes. Thank you, officer.
Mwingine Yvonne.
Yvonne.
Yes.
I love you.
I love you too.
I know you people are going to make it. Sawa sawa?
Yeah.
Kwa mpigo tena zaidi. Sawa sawa?
Sawa.
Nitawapigia simu kesho mniambie hii safari ya amani mmeipanga itaanza namna gani.
Okay.
Tuko mbele pamoja.
Okay.
Hivyo nadhani iko sawa.
Unaacha tu Kofi Annan anakuja kuchukua mamilioni hapa. Kumbe kazi unaiweza ndugu yangu.
Ni vile hakuniita.
Sasa
Ni vile shida Kenya tuko na dharau. Nafikiri mpaka mtu atoke nje ndo akuja suluhishe. But we can always come up with solutions tukiwa hapa ndani.
Mimi nataka ulete watu wawili pamoja.
Nani na nani?
Kamwana na Hasla.
Bring it on.
Walete pamoja.
If Kamwana na Hasla, if they are ready to meet me, I'm ready to meet them.
Sure.
Why not? Why not?
Si ndio?
I can meet them anytime. Kwa pigo. Inaitwa
KesiMashinani.